Habari ya wana one term. Uko sawa? One term. Sawa. Ehe.
Gender, eh?
Jenda hiyo yenu. Mama TikTok. Ah, sijawaambia. I'm telling you, I would have been so.
You will be a millionaire by now.
Yeah. Mko tayari?
Matata kwenda kule nyuma kwenda kata picha nzuri.
We'll talk to Inooro. I don't know where Inooro is.
Kuna Inooro hapa? Pwani.
It should be here.
We have the FM stations?
The Citizen.
Okay.
No, we have to talk to them in Kikuyu. We have to speak in Kikuyu
Yeah. Okay.
for people down there. Meho. Sima Citizen.
Okay. Okay. So mko tayari? Nana atatupa signal. You are set. Okay, thank you. Basi asanteni sana kwa kupata nafasi hii. Ndio tuzungumze na nyinyi wanahabari kuhusu swala muhimu sana la uchaguzi unavyoendelea, uchaguzi mdogo ambao unaendelea sehemu mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya. Na sasa hivi sisi tukiwa hapa Magarini, I believe we are still in Magarini, are we in Malindi?
Magarini.
Bado hapa ni Magarini.
Magarini.
Kwa hivyo we are actually on site in Magarini na tumekuwa around hapa. Unajua candidate mwenyewe Bwana Stanley Karisa Kenga is right here and very heavily supported by DCP members, Mheshimiwa Jane Njeri, popularly known as Wagasheri, the county women rep wa Kirinyaga County, na Senator Murango vile vile senator wa Kirinyaga County, na kuna Bwana Mathenge also from Nyeri, na mimi mwenyewe pamoja na timu ya Wiper tuko na kijana Idris who is our coordinator here, na chairman wa Wiper hapo nyuma upande wa na hawa na Wiper leaders, chairpersons. Lakini zote tuna furaha kwamba hadi wa sasa candidate wetu anafanya juu sana, amejitahidi na sio wengi wa Kenya ambao wanaweza kuwa na juhudi kama alizonazo Mheshimiwa Kenga, kwa sababu yeye ilipobainika wazi kwamba uchaguzi huu mdogo umesababishwa na wizi wa kura, ye mwenyewe hakusita kusonga mpaka Supreme Court, the highest authority in the land, na kuhakikisha haki za watu wa Magarini. Sio yeye peke yake kwamba yeye alikuwa tu mgombeaji, lakini wenye kuhadhirika sana ni wakaaji wa Magarini constituency ambao kura zao ziliibiwa, na hiyo ilidhihirika wazi kwamba kura hapa ziliibiwa. Kwingineko tunajua kwa mfano Mbeere North ilisababishwa kwa sababu ya kujiuzulu, ama ule waziri sasa ambaye yuko pale akajiuzulu, na basi kutokana na yale ambao Wakenya wengi wanaelewa, tangu aliyekuwa Attorney General na waziri wa Public Service JB Muturi kufanyiwa madhara mpaka akaachishwa kazi, ndipo basi yule ambaye alikuwa imeingia na chama cha DP ye mwenyewe akateuliwa kama waziri. Ni kama kusema kweli riding on your brother's grave, jumping, literally dancing on your brother's grave site. Kwingineko kule Magarini, upande wa Malava, Magarini kwa nchi, uchaguzi huko unasababishwa na kwamba aliyekuwa mjumbe aliaga dunia, na kwa hivyo basi kifo hakiwezi kuwa, hiyo ndio sababu kubwa. Kwingineko katika ward levels, kule upande wa vile vile senator wa Baringo aliaga, rafiki yangu alikuwa anaitwa William Akaaga, na sasa kule basi kuna uchaguzi vile vile wa Senate. Wengi walikuwa wakitarajia kwamba ndugu yetu Senator Gideon Moi angejibwaga kwa uwanja, lakini iliyofanyika kule aliweza kutuelezea wengine, ilikuwa mambo ya very very difficult circumstances ambazo watu wa Baringo kisha baadaye wataamua vile seneta wao watakavyokuwa. Kwa hivyo hapa Magarini sisi tunatarajia ushindi kwa mlengo wetu wa one term, mlengo wetu wa ukombozi Kenya. Hii ni wakati wa kukomboa nchi yetu kutokana na uongozi mbaya wa serikali ya Bwana William Ruto. Kwa wanaelewa sana. Nimepata hadithi moja ya ajabu hapa. Kina mama wa eneo bunge la Magarini walichanga changa pesa kidogo wao wenyewe, zile ambao wengine wanakuja kuwaonga nazo, wakachukua hizo pesa wakampelekea candidate, mtoto, hii unahitaji. Hiyo spirit ya ukombozi, spirit ya ukombozi. Kwa hivyo hatutarajii wizi hapa mara ya pili. Wakenya hawatarajii wizi mara ya pili Magarini. Na nitarudia, Wakenya hawatarajii wizi mara ya pili hapa Magarini ama mahala popote pale. Kwa hivyo jukumu lililo kubwa sana ni IEBC, tume mpya hii. Tume mpya ambayo zote twaelewa vile iliwekwa mamlakani. Sasa the lowest rated public institution kwa upande wa wananchi kutoamini ni tume ya IEBC. Kwa hivyo mna jukumu kubwa sana nyinyi, chairman na wenzako. Jukumu kubwa, msipofanya this one correctly, hakuna atawaamini kwamba mnaweza kujumuika na Wakenya in 2027. Kwa hivyo hapa the bar has been set very high for you. You either make it and get it correct, ama nyinyi nyote tutasema murudi mwende nyumbani. Wakenya watakataa mambo yenu. Wakikataa mambo yenu, Wakenya wamekataa. Kwa hivyo this is what the message you wanted to make today. Mimi nimekuwa hapa tangu jana na wiki jana nilikuwa hapa. Viongozi wengine najua hapa kumezukwa, wamezuru watu wa Magarini, mmepata watu wamewazuru, wamekuja kuzuru nchi yenu wengi, mawaziri, kinyume na matarajio na express provision ya katiba kwamba wewe ukiwa public officer upasi kuingilia mambo ya campaign. Hapa ni wazi, wengine wanakuja wanatoa matusi juu yetu sisi because we are telling the country the truth. Na ukombozi pia unakuja kwa sehemu nyingine kama Mombasa, ukombozi uko njiani. Watu wamekaliwa kimambavu, kiwizi, kuletewa hata madawa ya kulevya ndio wawe kama zombies. Tunawajua wakati wa ukombozi wa Kenya wa eneo lote la pwani na haswa Mombasa, ukombozi unakaribia. Kwa hivyo hayo ndio yetu hapo. Na wakati nilikuwa Nairobi last Thursday, nilikuwa nimetoka hapa Magarini Jumatano, Alhamisi nilikuwa Nairobi kwa niaba ya wenzangu wapinzani wa leaders of the official opposition, tukatoa taarifa yetu na tukasema, kwa mfano, tume ya IEBC tayari wanajua katika every constituency, 290 constituencies, kuna ile KIEMS kit. KIEMS kit moja katika kila county, katika kila constituency haijafungwa, and tuna suspect hii ndio njia walitumia kumsajili awe mpiga kura huyu mtu anagombea kule Mbeere North, aitwa Muthende or somebody. Alikuwa hayuko ndani ya orodha ya kupiga kura wa Mbeere. Watu wa Mbeere North wangoje, wakiona huyu jamaa anapiga kura wajue that that is number one violation by the existing IEBC to register somebody in an electoral vote. Wakati walikuwa wamesema wakati wa uchaguzi huu mdogo hakuna mtu atakuwa anasajiliwa kama mpiga kura. Wakiona huyo anapiga kura wajue, well, that is what we said. Na pia tukasema Kwamba kina Smartmatic hawa na wale wengine Otimofo, nilitangulia kusema kwamba chini ya ulinzi wa huyo CEO aitwa Marjan, CEO wa IEBC, ambaye mimi nilikuwa katika NADCO, kumbukeni NADCO committee, pamoja na mjumbe wa hapa Malindi, tulikuwa pamoja wanachama, na tulirecommend huyu mtu Marjan hatua yake asije akakaribia 2027 CEO. Lakini kabla hata hii tume mpya kujua vipi wanaendelea, yeye tayari amefanya direct procurement, ameextend contract ya hii kampuni inaitwa Smartmatic, ambayo hata walikatili uamuzi wa mahakama kuu. Kumbukeni that time kufungua open the server, walikataa. Hao hao wamepatiwa idhini extension up to 2026 I believe by huyu Marjan, wakifanya kazi kwa karibu sana na yule alikuwa Professor Guliye ambaye alikuwa commissioner vile vile. Kumbukeni hiyo tume ambayo ilitupiliwa mbali. Professor Guliye ni political advisor wa William Ruto, anaishi anakaa katika Ikulu, yeye ndiye anapeana amri kupitia Marjan on how to extend the contract. Kwa hivyo kawaida katika by election ballot papers ama makaratasi ya kupiga kura yangefanyiwa printing locally either by De La Rue ama by Kenya Literature Bureau, which is actually a government parastatal, lakini hakukuwa maana kupelekwa. Sasa makaratasi imechapishwa na haijafanyiwa what is it? Ukaguzi na even the new commissioners. Hii ni kazi imefanyika na on the advice of his bosses. Kwa kukiwa na makosa yoyote itajulikana imefanywa makusudi, kama vile in 2022 makaratasi ilichanganywa Mombasa County na Kakamega County, ndipo kukatokea fujo, and that is how wakati huo sisi mwingine ilikuwa Azimio, that is how Azimio was messed up. That's how Baba lost the election. Na bado wanakuja kusema oh, wakura umefikia kikomo. Kwa hivyo kama kuna swali, I wanted to make that straight. Mheshimiwa Kenga is here, is confident. We've been watching and following in every ward, kila mahali. Wananchi wako na hamu ya kujitokeza, na nataka niwaambie angu pia tunajua katika stronghold ya Bwana Kenga waje wapige vurugu kule, tear gas nini, watu wakimbie kama ile ya jana. Kulikuwa haja gani kupiga tear gas in Narok jana? On a scheduled campaign rally, polisi wanakuja wanatumiwa kutupa tear gas na kuharibu na hata kuleta hali ya kutatanisha na wananchi kuhofia usalama wao. Polisi, jukumu lenu wakati kama huu ni kuhakikisha usalama wa wananchi. Kama mwananchi atatoka kwake nyumbani akishamalizana na hizi kioski hizi zinaletwa unga usiku nini yote hiyo, aende kwa utaratibu, aende apige kura yake. Lakini tukiona mnatupa matear gas kwa eneo ambalo candidate ni mashuhuri, tutajua hiyo ni njama kuleta hali ya wasiwasi, ndio wananchi haswa kina mama wasitoke kupiga kura. Nataka kuwahimiza kina mama na kila mpiga kura katika Magarini, msiogope, msiuziwe, msijaribu kununua uoga wa serikali ya Ruto. That is our appeal today. Mheshimiwa Gacheri, kama you have something or senator, you can add. Ama kama kuna swali utuulize.
Can say something. Something.
Chama cha kwa majina naitwa Fatma Abdi kutoka
That.
Na Fatma.
DCP. Chama cha DCP kiliandikia barua tume ya IEBC ikitoa malalamishi yao kuhusiana na njama ya wizi wa kura, ikimtaja naibu mwenyekiti Kahima kwamba alikuwa na vikao na gavana wa kaunti hii.
Naam. Ndio.
Labda maoni yako ni yepi? Kwa sababu pia alikuwa ametoa mapendekezo yao ya kwamba maafisa wote ambao wanasimamia vile vituo vya kupiga kura waweze kukuwa reshuffled.
Naam.
What is your take on that?
Tunayafuatilia kwa karibu sana mambo yote hayo. Hata ndio sababu hatutaki kuwazungumzia. Kwa sababu taarifa imetolewa, right? Tunataka tuone.
Ni mojawapo ya hiyo hatua ambazo tuone wanachukua hatua gani, tuone the challenge has been thrown, let them prove DCP wrong.
And maybe nini kitatokea iwapo hakutakuwa na hatua yoyote ambayo itachukuliwa?
We will jump that bridge when we come to it. By the way, tunachukua every piece of evidence that was talking katika mambo Fatma, mambo ya justice hakuwezi kuwa na kikomo, hatuwezi kukoka. Wakijaribu tena kuiba hapa, lazima justice fuatiliwe hadi kikomo mpaka Kenya hii iwe properly liberated. Either we are a government or a country that believes in the rule of law, or a country, as it is the case now, of goons. Yani goons, wahuni, ambao wahuni wengine wanapatiwa bunduki za serikali wa cause ghasia. This is a William Ruto administration. Polisi sasa kazi yao imekuwa kando. Wanapeana mabunduki. Mliona karibu governor anatembea kule Chwele auawe. Tunataka uwazi juu ya mambo haya. If this government believes in goons, wajue tutamalizana mapema na hawa, na wananchi watatoka hata kwa ghadhabu zaidi kuwapigia kura, watoke waende nyumbani. We have policemen in this country. So goonism is part of it and we are watching. So hapa Magarini will be a test case. Not just Magarini, I want to say also in Mbeere North. Mbeere North there, and I want to really congratulate Kenyans on social media. Nimeona moja ya ajabu. Niliona basi inaingilia kioski na kuvunja kioski huko Mbeere North. I think basi ni chama ya Senator Lenny Kivuti. Because sasa hizo things sasa mambo yao imekwisha, vunja vioski hiyo ya pesa ya kuonga watu, na watu wanatoroka. So Kenyans on social media are doing a beautiful job. And this is a way to liberate our country. I hope kama kuna swali lingine nashukuru sana. Thank you so much. Thank you.
I want to say something.
Yeah, sure. Ngoja Murango aongeze kitu.
Asante sana. Tumekuwa hapa zaidi ya wiki moja. Tumetumwa hapa na United Opposition ikiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Riggy G na wengine. Kilichotuleta hapa ni kilio cha haki, na kwa hivyo tunafuatilia kwa ukaribu venye IEBC inaendesha maneno na kwa mujibu wa sheria ambazo zimewekwa. Leo katika sehemu tofauti tofauti kumekuwa na mikutano ambayo ilikuwa inaongezwa na mbunge anaitwa Ken Chonga, na tunajua kwamba makataa ya mikutano ya kisiasa iliisha jana, na kwa hivyo hilo ni mojawapo ya jambo tunangojea tuone IEBC itaifanya namna gani. Jana hiyo hiyo na juzi pia katika Adu, eneo la Adu, komishona moja anaitwa Michael Kingi amesikizana akisema wazi kwamba mawakala wa DCP wasiruhusiwe kuingia katika vituo vya kupigia kura. Tunategemea kwamba IEBC itafanya haki, na kama watakuwa bado ndo wataweza kuhakikisha kusimamia uchaguzi wa mwaka 2027, lazima tuonyeshe kwamba wanaweza simamia uchaguzi mdogo, kwa sababu ukishindwa kufuga kuku huwezi kutuambia kwamba utaweza kufuga ng'ombe itakapofika mwaka 2027. Asanteni.
Well done. Well done. Thank you.